Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mzazi mwenzake na Aziz Ki. Siku ya jana alibahatika kufanya interview. Si mpenzi sana wa haya mambo ya ma-interview. Kwa hiyo siku ya jana alikuwa kwenye birthday ya mtoto wa Best King Chloe. Kwako amefanya pale interview na akaulizwa vitu kadhaa kuhusiana na mahusiano yake mapya, akadai ni kweli yupo kwenye mahusiano, lakini pia kuhusiana na issue ya Aziz Ki, vipi wanawasiliana, mtoto vipi, na akaulizwa pia kuhusiana na yeye ana ukaribu au waga wanawasiliana na Hamisa Mobetto, akasema hapana. Lakini pia akaulizwa kipindi Hamisa Mobetto na Aziz Ki wanafunga ndoa, uliweza kuwapongeza? Akasema hapana. Tumsikilize hapo akizungumza.
Huwa Vanessa, pengine mpaka kipindi hiki, kuna kipindi ulitamani kupause kutumia mitandao ya kijamii?
Of course yes, nyie watu wa mitandaoni ni wabaya sana.
Kwa nini?
Sio, kuna muda nilitamani. Mimi nilikuwa siingi, hata nikiingia Instagram na post jia namaliza. Kwa hiyo comment nyingi sina hata muda wa kusoma. Marafiki zangu watakuwa wananiambia, "Ah, jamani wamesema hivi na hivi." Naomba okay. Uzuri mimi niko very calm. Yani so mtu siwezi kupanikishwa na maneno ya mitandao. Ndio maana unaona hata sikuzungumza kitu, sijasema kitu.
Vanessa, kipindi gani sana sana ambacho kilikuwa ulikuwa unatamani utoke mitandaoni? Kipindi gani sana sana?
Wewe unakijua, yani unajua kipindi
Kipindi cha harusi eh?
no, kwa nini?
Ah, yani nahisi labda pengine watu walikuwa wanakutumia zile moment za harusi na nini.
Hapana, hapana, wala hicho kipindi wala sijatamani kutoka kwani nitoke mitandaoni?
Kiroho safi, mnazungumza na Hamisa?
Hapana,
Ah, hamjawahi kuwa washikaji ili kuumiza labda baada ya kumuona mzazi mwenzako anafunga ndoa.
sijawahi. Hapana, hapana.
Okay, wewe umeisha move on, sio?
Of course, sasa Roger, swali gani hilo unaniuliza?
Ah, no, yani kuna ile mtu labda pengine unamuona mzazi mwenzako ameingia kwenye ndoa, unasema ipo siku atarudi kwa sababu tayari wewe una mtoto naye.
Kwa nini? Hapana, hamna kitu kama hicho. Maisha yanaendelea. Kwa nini niseme ipo siku atarudi?
Ulimpongeza baada ya kufunga ndoa?
Hapana, why?
Ah, no, no, si kwa sababu anaingia kwenye familia labda pengine.
Uh-uh.
Vanessa, kama kumpeleka mtoto kwa baba yake kwa kipindi hiki inawezekana?
Hayo sasa ni masuala mengine, hayo masuala mengine ambayo kuhusu mtoto nini nini, ni sisi tunajua utaratibu wote, lakini sio kitu ambacho unaweza kuongea kwamba nafanya hivi nafanya hivi. Hapana.
So alizungumza mambo mengi na hapa comment za watu ni nyingi baada ya kuwa bwana amezungumza hivyo. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba alikuwa anasema kwamba huyu dada bwana ni mzuri sana, mstaarabu, sema ndio hivyo alijichanganya tu, ila anaonekana ni mke kabisa. So huyu hapa anasema kwamba Vanessa bwana ni mdada mzuri mstaarabu, sema tu ndio hivyo alijichanganya kazana Aziz Ki. Huyu akaja akasema kwamba akajibu kwa utulivu, sema wasiomuelewa wanaona kama kapanic kwa sababu kwamba ni mstaarabu sana. Yakasema kwamba hiyo makeup nimecheka walai, dada ni mzuri sana. Huyu akaja akasema hapana, anajikaza tu kwa sababu kwamba muongo huyu. Aliumia, asiumie kwa nini? Kwa sababu kwamba nimependa majibu yake, hajagusa mtu, kajiongelea yeye kama yeye. Huyu dada anajikaza tu, ila maumivu anayoyapitia anayajua yeye na Mungu wake. Kwa sababu kwamba Vanessa ni mwanamke ambaye ni mpole, mstaarabu. I love the fact amuongelei vibaya baba wa mtoto wake. Hamisa anaongea kwamba na Hamisa, lakini pia anaongea amerelax, alafu amenenepa sana, sijui ndio uzazi tena. Jitahidi upungue urudi kwenye ile shape yako ya mwanzo. Na huyo kwamba na huyo makeup artist asirudie tena anasema kwamba asirudie tena.